Simba walikuwa kama wako nyumbani fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni kisasi hapo jana.
Hapana, yani nachojaribu kusema ni namna ambavyo fainali zinachezeshwa na michezo mingine. Inawezekana kwenye fainali kidogo mwamuzi akajaribu kuweka shilingi katikati. Kwa hiyo ile ambayo ilikuwa kama dhana kwamba wewe unapaswa kupata faida kwa sababu upo nyumbani ikaanza kupotea. Kwa mfano nikitolea mfano tu mwepesi, wakati Simba wanapata goli, sikulionekana kuna dalili za faulu. Kwa nini mwamuzi asikatae kwamba hii ni faulu, weka hapa twende?
Uchebe alichezewa foul, sio?
Katikati ya dimba yeye ndo alikuwa na mpira.
Katikati ya dimba. Kama lakini
No, alicheza foul ni foul.
Yani si ndio nasema kama mwamuzi alikuwa yuko upande wa Berkane angekataa hata ile, angesema weka faulu hapa twende.
Aliwapa advantage Simba kaenda nayo wakapata goli. Ndio maana hata wale wachezaji wa Berkane walikuja wanamwambia referee wakati wa muda wa pili goli kulikuwa na foul imefanyika, kwenda kwenye VAR. Mwamuzi akasema hapana, weka pale kati.
Kwa hiyo mimi najaribu kuangalia, inawezekana watu wengi kwa sababu ni fainali na kwa sababu ni kadi ya njano ya pili. Yaani ingekuwa Kagoma anapata kadi ya njano ya kwanza hakungekuwa na lawama, kwa sababu amefanya tukio la kuzuia shambulizi, ambao faul kama hiyo alifanya Kamara kwa Ahoua akapewa njano.
Na yes, na ujue ili mwamuzi aingie lawamani. Kuna matukio makubwa ambayo yanapelekea pengine kubadilisha sura ya matokeo ama sura ya mchezo kwa ujumla. Kwa mfano matukio makubwa jana yaliyofanyika ni matukio mawili. Tukio la kwanza ni la red card. Tunarejea katika red card. It's not a red card kwa sababu ile ilisababishwa na kadi ya pili ya njano. Ndio maana mwamuzi alianza kutoa kadi ya njano na akaambatisha nyekundu. Means ni foul ya kadi ya njano. Ambayo foul kama hiyo pia kama alivyosema Kiemba, Kamara alifanyia huwa akapata kadi ya njano. Na ndio maana benchi la ufundi la Berkane likamuondoa Kamara mapema uwanjani. Wakajua what next, hapa kuna kadi nyingine inaweza akaambatana na kadi nyingine za aina ya mchezo wa ulivyo na mchezaji wake anaweza kupata kadi ya pili ya njano ikakost team, wakamuondoa. Tukio lingine la pili kubwa ni goli la Mukwala. Je, marejeo yalionyesha ni offside ama sio offside?
Ilikuwa offside.
Unaelewa kitu hiko. Sasa ukirejea yote, watu wengine wanatafsiri kwamba ile goli limekataliwa wazi, limekataliwa. Kadi nyekundu ile sio kadi. Mara ya kwanza watu wengine walikosema mara ya kwanza kumpa kadi alimpa Kapombe. Sio, unaona hiyo?
Mimi ninachozungumza hapa, mimi najaribu kuelewa, lakini natazama reaction ya mwamuzi, lakini pia kwenye matukio ya fouls, achana na haya matukio ambayo ni wazi yanaonekana alikuwa na maamuzi sahihi.
Unaelewa hiyo?
Kuna maamuzi ambayo yani fouls za kawaida zile ambazo unaona kwamba okay, contact ya kawaida kabisa.
Unaangalia goli lililofungwa la Berkane. Unajua Ngoma alimchezea foul mchezaji wa Berkane.
Sawa.
Nje kidogo eneo la hatari. Alafu ule mpira ukawa 50-50 aidha Simba na Berkane. Yule mchezaji wa Berkane akatani, alikuwa na pamoja na nini na Karaboue, akatani vizuri. Akaingia ndani ya 18. Unajua nini Nouma alikuja kucheza foul. Akamchezea foul mchezaji wa Berkane akaanguka. Ule mpira akaupata Karaboue akauhamisha katika ile eneo. Ukampata nani Nouma tena, Nouma akautengeneza.